Ligi ya Tanzania ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Kuliko Misri?
Kuliko Misri.
Ligi ya Misri ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Misri ina mambo mengi, na ukifika mchezaji wa kigeni au jui itakusumbua kidogo, na mwisho wa siku endelea kupambana, na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kupatia timu yangu ya Pyramid
Haijawahi kuchukua kombe.
haijawahi kuchukua kombe yoyote. Ni kombe ambayo ya kwanza na nimeingia kwenye historiki ya timu.
Na ulifunga goli la ushindi.
Mayele, Engineer Hersi ni miongoni mwa watazamaji walioshuhudia mchezo wa leo na wameshuhudia pia ukifunga goli. Moja ya kitu ambacho zungumza ni kwamba Mayele ni mwamba. Vipi na kitu cha kuambia?
Nani?
Engineer Hersi amekuona leo, rais wa Yanga alikuwepo uwanjani hapa.
Lazima Nyola ni mtu ambaye anaongeaga naye kwenye simu na baada ya mechi ya fainali alinipongeza, alinipigia simu, niliongea naye kanipongeza, na mimi pia nilimpongeza kwa sababu amesajili wachezaji wazuri, na Yanga kwa sasa hivi wana wachezaji wazuri, wanacheza kwa morali nzuri, na nilimtakia kila la heri na nilimwambia kwamba aendelee kupambana, watafanya vizuri.
Fiston,
Kabla
Umesema hapa ni nyumbani, tutegemee kwa siku za mbeleni kurudi nyumbani kidogo.
Mtaniua sasa, mtaniua sasa, maswali inakuwa mengi.
Ya mwisho, ya mwisho, tutegemee siku moja Fiston Mayele tena kurudi nyumbani.
Haya, inshallah.
Umewezaje kufunga magoli mengi katika ligi ngumu kama ya Misri? Umeweza kufanya hivyo hapa Tanzania na Misri umeibuka kuwa mfungaji wa pili. Pengine nini siri ya mafanikio yako baada ya hapo mwanzo kushutumiwa na mambo mengi sana ya hapa Tanzania?
Mimi namshukuru Mungu na nina furaha sana kubwa kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu na kwa sasa hivi nalipa. Hawezi kuamka leo na kesho unaanza kufunga, amna, ni kazi ya muda mrefu na leo inalipa. Namshukuru Mungu.
Fisto, tofauti wa ligi ya Tanzania.
Ça va? Ça va, Fiston?
Ouais, ça va.
Kiswahili, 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 Kiswahili.
Non, non, c'est pas nécessaire de parler Swahili, non.
Continue, continue.
C'est pas nécessaire.
Vas-y, vas-y.
Malgré que voilà.
Vas-y.
Ok, bah, premièrement, félicitations pour la victoire à Lelo.
Merci beaucoup.
Et puis, deuxièmement, félicitations aussi pour la deuxième meilleure buteur na championnat ya Égypte. Moko bato bazalaki oloba mingi mpe okokoka te, mais ozomonisa bango ke oza mia.
Oh.
Sikoyo olingi oyebisa bango nini, bao bakritikaka yo, bao balobaka yo mabe, et puis les poissons?
Mpona biso ba joueur, critique c'est normal. Biso ezaka travail, to continuer ko travailler na temps ekoki makambo ya bien.
Oui. Ok, tokende na sikoyo na équipe nationale na biso, la Léopard, la République démocratique du Congo. Lelo tozwi 3 points mosusu, ekomi 6 points. Quel est votre programme, votre ambition pour la qualification de la Coupe d'Afrique?
C'est qualifié, c'est qualifié.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania.
Ouais.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania, mkianzia hapa hapa nyumbani na mnawakaribisha tena Kinshasa. Pengine kwa upande wako utajisikiaje kucheza na ndugu zako ambao ligi ulichezea hapa kabla ya kwenda Misri?
Nimetokea kusema hapa kurudi Tanzania ni furaha na kukutana tena na Tanzania itakuwa tena furaha kubwa, kwa sababu wote ni marafiki, tunaongea nao na wa nguvu atashinda.
Fisto, tofauti wa ligi ya Tanzania na Egypt upi hapa tunataka kufahamu?
Ligi ya Tanzania ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Kuliko Misri?
Kuliko Misri.
Ligi ya Misri ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Misri ina mambo mengi, na ukifika mchezaji wa kigeni au jui itakusumbua kidogo, na mwisho wa siku endelea kupambana, na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kupatia timu yangu ya Pyramid
Haijawahi kuchukua kombe.
haijawahi kuchukua kombe yoyote. Ni kombe ambayo ya kwanza na nimeingia kwenye historiki ya timu.
Na ulifunga goli la ushindi.
Mayele, Engineer Hersi ni miongoni mwa watazamaji walioshuhudia mchezo wa leo na wameshuhudia pia ukifunga goli. Moja ya kitu ambacho zungumza ni kwamba Mayele ni mwamba. Vipi na kitu cha kuambia?
Nani?
Engineer Hersi amekuona leo, rais wa Yanga alikuwepo uwanjani hapa.
Lazima Nyola ni mtu ambaye anaongeaga naye kwenye simu na baada ya mechi ya fainali alinipongeza, alinipigia simu, niliongea naye kanipongeza, na mimi pia nilimpongeza kwa sababu amesajili wachezaji wazuri, na Yanga kwa sasa hivi wana wachezaji wazuri, wanacheza kwa Kwa morali nzuri na nilimtakia kila laheri na nilimwambia kwamba aendelee kupambana, watafanya vizuri.
Fiston,
Fiston, umesema hapa ni nyumbani, tutegemee kwa siku za mbeleni kurudi nyumbani kidogo.
Mtaniua sasa, mtaniua sasa, maswali inakuwa mengi haya.
Ya mwisho, tutegemee siku moja Fiston Mayele tena kurudi nyumbani.
Inshallah.
Hongera bana, timu yenu imeshinda leo.
Yes. No, we shooting. Naam, wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo wakiwa wanatoka hapa kwenye uwanja. Naam, kama ambavyo unaona wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo wakiwa wanaendelea kutoka hawa hapa kama ambavyo unawashuhudia baada ya
Organisé par la République démocratique du Congo contre Éthiopie. On a eu la victoire.
Yes. No, we shooting. Naam, wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo wakiwa wanatoka hapa kwenye uwanja. Naam, kama ambavyo unaona wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo wakiwa wanaendelea kutoka hawa hapa kama ambavyo unawashuhudia baada ya
Jaji wanaumwa wanafanya kazi kwa tabu.
Anaumwa.
Jaji wanaumwa wanafanya kazi kwa tabu.
Anaumwa.
Watakuwa wakikiwasha leo hapa. Bwana, endelea kusalia hapa hapa. Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Na hawa ni mashabiki wa Kongo, wamekuwa ni wengi sana Tanzania kwao kama ni nyumbani hivi, ni kwa sababu ya ukaribu au namna gani? Vipi? Tunaweza kuzungumza kwamba leo mchezo unakwenda kuamua matokeo leo. Mchezo huu leo Ethiopia itaenda kujitetea akiwa kama dimba la nyumbani hapa Benjamin William Mkapa, au namna gani? Vipi? Atatoa pointi tatu aende kujichukulia Kongo, na ikawa kwao kama faida, wakaendelea kuongoza katika kundi lile kuwa na alama, au mchezo utaenda katika dimba hili. Kongo tukimtazama kwenye mashindano ya kuenda kufuzu AFCON hawi mnyonge sana. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wamevalia jezi wamejitokeza katika dimba hili hapa kwa Mkapa leo. Wanaenda kukaa upande gani? Watakaa kwenye
Vans rangi mpya za 2024 zimetua David Sportswear. E bwana, rangi ni kali sana mteja, alafu ni ngozi tupu, yani vimenyoka. Jamani, hizi tunauza 48,000. Vans tunazo za bei nyingi, lakini hizi tunauza 48,000. Ni rangi mpya kabisa na zimenyoka kama unavyoziona mteja. Kwa 48,000 tu David Sportswear tuna rangi zaidi ya 10 na Vans zina kamba mbili. Yaani unanunua kiatu chenye kamba mbili. Mikoani tunawatumia bure kabisa. David Sportswear tupo Kariakoo, Msimbazi Polisi, tumepakana na msikiti wa Idrisa. Jamani, Vans sio za kuzikosa hizi kabisa. Nadhani unaona kala zake zimenyoka, rangi mpya kabisa 2024.